Mke wangu nakwenda kutizama mpira, wenzangu wameniita mara moja, na leo ni timu yangu inacheza, kwa hiyo ninakwenda baa kutizama mpira. Na unajua mpira ukiuangalia ukiwa unapata moja moto moja baridi, mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Kwa hiyo msilale, mnifungulie mlango pindi nitakaporejea. Pia uambie na watoto wako, kwa sababu wale kwa kukoroma hawajambo, yani ni dakika 2 tu wakilala hapo kitandani wanapotea kabisa, yani kama hakuna mtu vile. Unajiuliza hao watoto wanakuwaga na usingizi saa zote ama vipi?
Umeanza, umeanza, nakwambia umeanza, umeanza, eh? Sasa hivi umekaa huku ndani, umevumilia, ukaona saa 12 imefika, ukaona hapana, haiwezekani, ni lazima ukaonane na huyo kimada wako huko nje, eh? Mimi sitoshi, ina maana mimi sitoshi. Umeona sasa uondoke uende huko ili ukakutane naye. Unaniambia unaenda kuangalia mpira. Hapa nyumbani kuna kingamuzi na tumelipia, eh? Tena tumelipia ile pesa nyingi kabisa ili uweze kuangalia hapa nyumbani, eh? Lakini umeona hapa nyumbani na kuziba na kubana, haukai kwa amani, haupumui vizuri, ukaamua sasa ngoja niende baa ili nikakutane na huyo kimada wangu, mm? Unaniona sasa mimi ni mjinga, sina akili, eh? Umeamua kunichezea akili zangu, si ndio? We nenda kakutane na huyo kimada wako, lakini litakapokukuta la kukukuta, huyo kimada ndo ambaye atakuokoa huko atakapokutoa.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali mke wangu, ninapokuambia kwamba natoka namaanisha natoka. Ningekuwa nataka kwenda kwa vimada wangu, wewe hata usingejua hao vimada wangu wako wapi, na ningeamua pia vile vile ungejua hao vimada wangu wako wapi. Kitu kikubwa kinachotakiwa katika ndoa ni kuwa na imani na yule mwenza wako, eh? Wewe kuanzia kila siku nikitoka, ukiniona nimenyanyua mguu wangu hapa tu nimetoka, labda nikiwa siendi kazini, nikiwa naenda kazini ndo ninaenda kwa amani, lakini ninapotoka ninaenda popote, wewe unataka yani, unaanza maneno, unapiga kelele, unataka nikae huku ndani, unataka nikae huku ndani, nijikumbatie, nikumbatie, ninatamia mayai hapa, eh? Ninatamia mayai kwamba naogopa yasipate baridi, ninataka niangue, eh? Unajua mwanaume anapotoka naenda huko nje ndo rahisi hata yeye kuweza kupata deals, eh? Unafikiri ukikaa huku ndani utakula nini? Utavaa nini wewe? Naweza nikaamua nikakaa huku ndani nikakwambia sasa nenda katafute hela, eh? Ama unachojua tu ni mwisho wa mwezi ukifika, mume wangu angalia nilivyopauka, basi hata kawigi nitaacha hako kawigi kanukia ubongo, eh? Ukichoka nako kawigi nyoa, baki na kipara, eh? Nione iko kichwa ambacho kimekaa kama pembe tatu, eh? Mimi nakupendezesha, unang'ara, unawaka, eh? Unaanza kuniletea mambo ya ajabu ajabu. Bila mimi kutafuta pesa, wewe utakula, wewe utapendeza namna ambavyo umependeza wewe, eh? Pesa sabuni ya roho bwana. Niache mimi niende huko nyumbani, huko barabarani nikakutane na wanaume wenzangu, japo labda wanipe deals niweze kupata pesa nyingi zaidi.
Pesa gani nakuuliza? Mm? Pesa gani? Ushindwe kuzitafuta pesa muda wote huo uje uzitafute pesa usiku huu? Ama umewakumbuka wale wanawake wako ambao unawaitaga huko baa, mnakaa mnakunywa vibia viwili vitatu, mnaanza kumong'onywana, mnamong'onywana, mnamong'onywana, eh? Unafikiri mimi sijui? Unafikiri mimi ni mjinga? Mimi sio mjinga. Hebu niangalie kwanza nilivyokuwa mrembo. Sikiliza nikwambie wewe mwanaume, mimi mwenyewe nikipita huko barabarani kuna wanaume ambao wanasema watanipata wapi, lakini nalinda heshima yangu, mm? Nalinda heshima yangu kwa wewe mzee madevu, eh? Na wewe naomba ujiheshimu, jitahidi kujiheshimu hata kidogo, eh? Kaa nyumbani kama familia. Au unafikiri kwa sababu umeshanizalisha watoto watatu ndo unafikiri mimi sidai, eh? Mimi bado nadai, mimi bado mdogo, mimi bado mbichi. Watoto watatu sio sababu. Watoto watatu naweza nikaolewa mchana kweupe.
Wewe mwanamke unanichezea mimi, unanichezea mimi. Unajua naweza nikakung'oa hayo meno bila ganzi, eh? Unajua naweza nikakufanya kitu mbaya nikapelekwa polisi sasa hivi, eh? Unanifanyia mchezo mimi. Una kazi ya kuongea tu, ni mdomo tu, ni mdomo tu. Unanyosha mdomo hapo, unanyosha mdomo pale. Kama sio mimi kukupendezesha au wanaume wangekuona uko barabarani, eh? Ama unanitishia mimi, eh? Unanitishia tena nikimkuta mtu nitamvunja, umesikia? Nitamvunja kwa sababu mimi nina haki na wewe, umesikia? Mimi ndio ambaye nimekuoa wewe, lakini sio wewe ambaye umenioa mimi, eh? Kama unashindwa kunisikiliza kwa amani, utakwenda kama punda, kwa sababu nitakutandika mpaka uive.
Ndio maana unipige kwa ajili ya hao wanawake zako huko baa, si ndio? Unipige kwa ajili ya vile vichacharando vyako kule baa, Umefikiri mimi nakuogopa? Nipige, nipige, na nakwambia nipige, na nitasema ukweli. Sitoacha kusema ukweli hata siku moja. Nipige hata uning'oe taya, nakwambia nitasema ukweli. Eh? Ndio umenioa. Kwani umenioa ije uniweke huku ndani? Umenioa uje uniweke mimi sanamu huku, umesikia? Eh? Mimi najitahidi kuoga, najitahidi kujipamba, eh? At least basi mume wangu unione. Umeniweka huku ndani kama furniture. Eh? Umeniweka huku ndani kama pambo. Huko baa kwa nini tusiende wote wawili? Kila siku una kazi ya kwenda baa na kurudi nyumbani usiku, eh? Unarudi usiku hapa nyumbani alafu unakuja unanigongea usiku wa manane nikufungulie. Beba funguo ondoka nayo, na kuanzia sasa hivi usio unanisumbua mimi nije nikufungulie mlango wewe.
Jamani, mashetani yananipanda, yananipanda, yananipanda. Jamani, natamani nimpige huyu mwanamke, nimng'oe hizo taya, eh? Hivi wewe ulishawahi kupigwa? Ulishawahi kuharibu? Nilishawahi kukuharibu hiyo sura ambayo unajidai nayo ni sura nzuri, ni sura nzuri, hmm? Ninaweza nikakupiga yani mpaka nyumbani kwenu ukashindwa kukutambua wewe ni binadamu ama ni mnyama, eh? Usinitafutie kesi mama, mimi sitaki kwenda gerezani sasa hivi, eh? Niache niende kuangalia mpira wangu kwa amani, na mimi sikukuomba ushauri kwamba ukubali ama ukatae. Wewe ni kutii amri tu, mimi ninakwenda, wewe kazi yako ni kufungua mlango na iwe ni kufungua mlango. Hayo mambo mengine niachie mimi. Mimi ndo mwanaume, ndo kidume wa familia, ndo ambaye ninawaendesha nyinyi hapa ndani. Nitajua nini cha kufanya.
Na bado nakwambia na bado, eh? Kwani umeshaona? Na bado nakwambia, niangalie vizuri. Hii namba nyingine, Ulikuwa unanionyesha zamani, sio sasa hivi. Nakwambia sio sasa hivi. Hawezi kunionyesha kila kipindi. Nimekaa hapa na kunyenyekea na kunyenyekea na kunyenyekea na kunyenyekea kama nani? Eh? Unajidai, oh, mimi ndo ninatafuta, mimi ndo ninatafuta. Kwani sisi hatutafuti? Eh? Bila sisi kukupasia hizo nguo, bila sisi kukufulia, bila kukupigia deki, bila kukuweka mahali ambapo ni safi, ungetafuta hizo pesa ungepata wewe? Ungetafuta hizo pesa kwa amani. Usinifanyie mchezo, na mimi mwenyewe naweza nikafanya mambo nikakuvuruga ukavurugikiwa mpaka hiyo kazi yenyewe na ukaharibu, ukaja ukakaa hapa nyumbani tukadeki wote.
Kupigishana na kelele na wanawake ni kazi ngumu sana. Sasa sikiliza nikwambie, mimi nakwenda kuangalia mpira. We utake usitake, utakaa hapa ndani. Hutaki kukaa hapa ndani ni kukuta umekaa sebleni unaangalia TV na unyanyua wewe unyayo wako, nakwambia nitakufiriga mpaka ukome, nakwambia utarudi kwenu hautambuliki, utafahamu mimi ni nani. Nakwambia mimi ni mume wako ama ni sanamu umeniweka huku ndani, ndo utakapojua. Wacha niende nikawaone wanaume wenzangu, takuja kukuona baadaye. Hawa wanawake wengine jamani, wanakicha. Yani mimi mke wangu kila nikitoka ana kazi ya kuongea tu, sijui mimi ni handsome sana, anaogopa handsome wake nitaibiwa, eh? Mimi kwake nimefika, hata kama ndio natoka na au huko nje, lakini yeye ndo mke wangu, ndo maana nikamweka ndani na itambua thamani yake. Yeye kwa nini anakuwa haniamini mimi, eh? Nimejaribu kuongea naye mara kadhaa, lakini anakuwa haelewi. Sijui wivu ni wa nini jamani, eh? Kwanza tuko vijana mpaka sasa hivi tunazeeka, tuna kazi ya kupigizana kelele tu, tunapigizana kelele. Wakati mwingine ananiuzi mpaka hasira zinafika hapa juu, eh? Natamani wakati mwingine nimpige, nimpige, lakini nagundua ni mwanamke, eh? Ni mke wangu, eh? Japo nimempiga kibao, roho inaniuma, lakini wacha nimfundishe adabu kidogo, na yeye awe anajua kuheshimu kidogo maamuzi ya mwanaume. Inabidi aamini mimi ni mume wake, eh? Nimeshamhakikishia kila njia, nimempendezesha, najitahidi hata awe na amani, najitahidi ninachopata apate na yeye, lakini ana mdomo, yani ana mdomo, hawezi kufunga huo mdomo wake, eh? Huo mdomo yani akiufungua, akifunga utasema huyu malaika nikutane naye wapi? Akifungua yani utasema huyu mwanamke kichaa niliokota wapi jamani mimi?
Mama vipi, unaongea na nani? Mbona nikijaribu kuangalia huku na huku simuoni mtu yoyote, eh? Baba ameenda wapi kwani? Ama unaongea peke yako siku hizi mamangu? Tayari kuna vitu ambavyo vinashtuka kichwani. Si huyu baba yako? Baba yako ananifanya mimi kama kichaa, eh? Ananipelekesha, ananipelekesha. Saizi ananiambia kwamba anaenda kuangalia mpira. Kuna haja gani ya yeye kwenda kuangalia mpira sasa hivi, eh? Kwa nini asingekaa hapo ndani akaangalia mpira hapo ndani, eh? Tumelipia king'amuzi.
Kikubwa kabisa ili aweze kuangalia hapa mpira, lakini ameona haitoshi, aende akatembee, sijui ameenda kuwafuata kina nani huko eh? Mkiletewa huku mama yenu mdogo, mi najaribu kuwapigania, mkiletewa mama yenu mdogo eh? Mnafikiri ataweza kuwalea kama mimi ninavyowalea?
Mama, punguza wivu bwana, baba hajaenda sehemu yoyote, huwa anaangalia mpira ile baa ya jirani pale, na mara nyingi mimi huwaga namkuta pale. Kwa hiyo wewe ondoa hofu mama yangu. Hajaibiwa, baba yupo.
Nasema wewe ni mtoto tu, huna unalolijua. Kwa hiyo kaa hivyo hivyo kimya, kwa sababu hauna unachokijua. Siku ukija kuolewa na wewe ukikaa kwenye ndoa yako utaelewa mimi namaanisha nini. Eh? Mimi napambania haki zenu, badala na nyinyi msimame pamoja na mimi. Kila siku mnasimama upande wa baba yenu. Ngoja awaletee mama yenu mdogo, alafu nione atawaleaje huku nyumbani.
Wacha mambo ya Ngoswe nimwachie Ngoswe mwenyewe, maana hapa kibao kinaweza kikanigeukia mimi sasa hivi, badala ya baba nikageukiwa mimi, wakati baba anakula zake starehe huko, mara mimi maugomvi yakanianzia mimi. Ila mama punguza, kila siku wewe ndio unayesababisha ugomvi japo kidogo mama. Mi naondoka, bye.
We mtoto, we mtoto, we mtoto, una wazimu na kuuliza, una wazimu na kuuliza eh? Ama kuna mtu amekutuma au baba yako ndo amekutuma hapa uje univuruge na wewe univuruge akili yangu? Hebu fanya ondoka kabla sijakukata makofi eh? Nikukate makofi nichanganye jicho la kushoto na kulia sasa hivi uone kwa jicho moja eh? Ondoka pa haraka, mwangalie pumbavu wewe, usiniletee ujinga hapa.
Haya mama, wacha mimi niondoke, manake nikiendelea hapa nahisi naweza nikachanganywa mimi, usije ukanitandika makofi ukanichanganya ubongo bure, manake nakujua wewe ulivyokuwa na mkono mwepesi. Lakini mama yangu punguza, tusipokuambia wewe sisi, nani ambaye atakwambia bwana eh? Nani ambaye atakwambia?
Angalia mtu ambaye ananisomea risala. Umeshawahi kuwa na ndoa wewe? Unafahamu maana ya ndoa wewe? Eh? Nimekuambia ukija kuwa mkubwa utaelewa maana ya ndoa na utafahamu ni nini ambacho ninakifanya sasa hivi hapa. Eh? Sasa hivi wewe kashike madaftari huko usome. Haya mengine ya wakubwa hayakuhusu. Peleka pua yako huko kama mbigiri.
Sister, leo ulivyokuwa hauko nyumbani nakwambia nusu patashika pachimbike. Mama yako mgomvi, ana mdomo mama yako huyo. Baba sikamkata kofi. Yaani ingekuwa mimi mwenyewe nilivyokuwa, yaani ningempiga mpaka azimie. Hehehe.
Nini ni tena mdogo wangu? Ni nini kilitokea? Eh? Mama tena kafanya, manake mama kwa mdomo hajambo. Atakuja kusababisha makubwa mama yako. Eh? Kwa nini hakui? Wakati mwingine natamani niwaite ndugu zake, nimwambie hata dada yake aje amuonye. Manake mama yako, yani kwa mdomo hajambo. Anaongea huyo. Unakuta wakati mwingine kitu kidogo anakikuza, ni anaongea anaongea anaongea. Mi naomba Mungu anijalie nisije nikawa yani naongea kama mama. Manake unaweza ukakutana na mwanaume ana hasira akakukunyoga makofi mpaka ukakoma.
Baba yako alikuwa anaenda kuangalia mpira. Sasa mama yako anajitahidi kumzuia. Mama anavyohisi baba ana mwanamke mwingine huko baa. Lakini mi sidhani kama baba na mwanamke mwingine, kwa sababu mara nyingi nikipita pale namkuta baba na wenzake wamekaa wanakunywa pombe eh? Angekuwa na mwanamke mwingine situngemuona pale. Mama tu mwenyewe anatakiwa amwamini mume wake.
Huyu mama sijui ataacha lini. Nakwambia sijui ataacha lini. Atakuja kupigwa huyu mama eh? Na sisi kila siku hatuko hapa kwa ajili ya kuwaamulia kesi zao eh? Ye mwenyewe anabidi ajitafute namna kujicontrol, hata kama ni wivu. Wivu gani huo? Kila siku maneno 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 maneno, kitu kidogo tu mamako atanyanyuka nacho, sijawahi kuona. Njoo tulale mdogo wangu, maanake akitoka huko hizo kelele zake sijui kama tutapata usingizi hapa. Nyie watoto, nyie watoto, nimesema sitaki kusikia kelele eh? Kila mmoja apande kitandani kwake na alale kabla sijaja kuwakunyuga. Na nilivyokuwa na hasira nyie, nitawakunyuga, nitasahau hata kwamba mmeshakuwa watu wazima. Mlale, wacha kunipigia kelele.
Sawa mama, tunalala.
Mdogo wangu, tulale, tuwaachie ya kwao. Mambo ya Ngoswe tuwaachie Ngoswe wenyewe, wao watajua wenyewe walivyolianzisha ndivyo watakavyolimaliza, ili mradi tu wasipigane wakaja wakatoana makovu bure. Sisi wakipigana itabidi tu tutoke tukawasaidie, lakini hayo mambo mengine
Waache tupiane maneno kama hawana akili nzuri, si tulale zetu. Ha, watu wazima kila siku kukaa nao kuwaeleza moja mbili tatu hawaelewi. Wacha tuwaache bwana, mtu mzima akatazwi kitu. Kweli dada, usiku mwema.
Jamaangu vipi, mbona umechelewa? Si mke wangu ananisumbua, ananipigia kelele, anaongea huyo mwanamke mpaka nimeondoka pale, sio mchezo eti. Nimemnasa hadi kibao kimoja, manake mwanamke ana maneno yule, anakasirisha, anaongea vitu vingi sana. Mara ukiondoka anajua huku umekuja kukutana na wanawake na vitu vingine kama hivyo, kumbe mi nimekuja kucheki game. Wanawake ndivyo walivyo jamaa wangu, achana nao bwana, watakuumiza akili. Hayo mambo ni ya kuacha nyumbani, na huku ukija unakuja huko fresh ili uenjoy, ukirudi tena ni mambo mengine. Sawa basi, hebu twende tukacheki game bwana. Mi mambo ya nyumbani nimeshaacha nyumbani, rafiki yangu. Twende zetu tukacheki game, au mambo ya wanawake tutadili nao baadaye. Saizi ni game kwa kwenda mbele.